Sifikiri kama kwa 100% tunapaswa kuichukua fainali kwa kuangalia zaidi Burkina Faso alifanya nini kwenye michezo iliyopita au Zanzibar alifanya nini kwenye michezo iliyopita. Yes, mara nyingi timu ambayo imeperform kwenye mechi nyingi zilizopita kabla ya fainali, labda probably hiyo performance unaweza ukaiangalia pia kwa jicho jingine, labda inaweza ikatengeneza difference kwenye mchezo wa fainali. Lakini mimi huwa naamini sana kwamba mchezo wa fainali ni mchezo mmoja tu, na timu ambayo imejiandaa vizuri kuliko mwenzake ndo mara nyingi ina nafasi kubwa ya kuweza kushinda mechi, kwa maana ya kwamba itategemea namna gani ambavyo Zanzibar wa Heroes wameweza kuwa analyze vya kutosha Burkina Faso, pia kwa Burkina Faso hivyo hivyo kuona nguvu ya Zanzibar iko wapi, kuona mapungufu yako wapi. Na labda kwa Wazanzibari kitu pekee ambacho kinaweza kikawa ni motive kwenye hii mechi ni ile faida ya kuwa nyumbani. Yaani unajua wakati mwingine unaweza ukawa una timu ambayo haina kiwango bora sana, lakini kwa sababu iko nyumba, wewe timu yako iko kwenye uwanja wa nyumbani, kuna namna ambavyo hiyo mentality inaingia wachezaji kwamba tuko nyumbani na tunapaswa kupambana kwa machozi, jasho na damu. Kwa cha kwanza ambacho nakiona kwa Zanzibar kabla ya kwenda kwenye technicality na tacticality ni kwamba ni lazima wao watataka kuhakikisha kwamba kilele cha mapinduzi kinaishi kwenye mioyo yao, kwa maana ya kwamba wataka sana kukimbia uwanjani, kujitoa kwa sababu ya timu bila mpira. Watataka kuhakikisha kwamba wanashinda mapambano mengi, wataka kuhakikisha kwamba walau wakipata nafasi chache waweze kuzibadilisha kuwa magoli. Hilo ni moja, lakini la pili, faida pia ambayo wanaipata.